Zoran Maki ndiyo jina unaloweza kulitamka pindi unapofikiria juu ya kocha wa Simba. Katika uchambuzi uliopita juu ya mleno huyo, SoccerData iligusia kwa mbali juu ya falsafa za kocha Zoran kwa kuzingatia klabu alizopitia. Leo tutatazama kiundani zaidi na kiufundi. Kupitia hapo utajua Zoran ataibadilisha Simba katika maeneo gani. Nitakwambia kiufundi falsafa za kocha Zoran zina ubora gani na upi ni udhaifu wake. Haya yote yatakupa taswira halisi ya Simba ijayo. Kupitia hapa pia utajua nafasi ya Simba katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia utakuwa unajua mwelekeo wa usajili wa klabu na aina ya wachezaji wanaotakiwa kuwepo chini ya kocha mpya. Kumbuka leo ni SoccerData na ufundi.
Ufundi na SoccerData.
Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Falsafa.
Zoran ni kocha anayeabudu katika soka la kujilinda. Zoran anaamini kuwa mafanikio ya timu huanzia kwenye ulinzi kabla ya ushambuliaji. Mifumo na mbinu za Zoran huegemea zaidi katika mpangilio mzuri wa kiulinzi kabla ya ushambuliaji. Falsafa hii mara nyingi hujengwa na wachezaji wanaotoa kila kitu kwa ajili ya timu, wanaojituma katika kiwango chao cha mwisho, huku wakishirikiana kama nyuki katika ulinzi na ushambuliaji. Na hii ndio huleta dhana ya kila mmoja katika timu kuwa sawa na mwingine.
Timu ya Zoran hakuna superstar.
Licha ya hayo yote, lakini ni ukweli usiopingika kuwa falsafa hii mara nyingi huwa haina mpira wa kuvutia. Hapa namaanisha hakuna smooth flow kutoka kwa golikipa kwenda kwa mabeki au kupiga pasi nyingine nyingi hadi kumfikia mshambuliaji na hata kufunga. Timu chini ya falsafa hii hucheza sana kimkakati na kimaeneo. Wachezaji wake hujua ni wapi wanatakiwa kukaba kwa nguvu na ni wapi wanatakiwa kushambulia kwa kasi na kwa nini.
Wakati wa kujilinda.
Zoran ni mtaalamu wa kujilinda, yaani akipiga lock hakuna wa kufungua. Lakini pia ndio kipindi ambacho timu ya Zoran hukitegemea kupata ushindi katika mechi husika. Kiufupi kabisa, maandalizi ya mashambulizi chini ya Zoran huanzia kwenye mbinu za kiulinzi. Timu ikishaupola mpira hufikiria kushambulia kwa kasi na kwa nguvu. Kutokana na kipindi hiki kuwa muhimu, timu chini ya Zoran mara nyingi hutumia mbinu mbalimbali ili kuupora mpira haraka iwezekanavyo kutoka kwa adui, lakini pia adui asipate kuwadhuru.
Moja, kulazimisha mpira uchezewe pembeni mwa uwanja na kuzuia pasi za ndani na mianya ya wapinzani kuingia katikati ya uwanja.
Zoran hutumia mbinu hii kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni kulilinda eneo lake nyeti. Eneo nyeti ni uwazi kati ya safu ya ulinzi, kwa maana mabeki wa kati na kiungo wake wa ulinzi. Ili kuzuia timu pinzani isiufikishe mpira katika eneo hili, kwanza ulinzi huanzia kwa mabeki wa kati wa upinzani kwa kuwazuia wasipige mipira mirefu kudondokea hapa, na badala yake hulazimishwa kupiga mipira mirefu pembeni mwa uwanja. Nani mwenye jukumu la kumzuia beki wakati wa upinzani?
Ni mshambuliaji.
Lakini pili ni kuziba mianya ya kushuti langoni na hata kufunga.
Kivipi?
Uwanja karibu na lango umegawanyika katika kanda tano, na kati ya hizo mshambuliaji anaweza kufunga kirahisi katika kanda tatu pekee.
Tazama hii.
Mshambuliaji akiwa ukanda wa kwanza na wa pili kulia na kushoto anaweza kupata goli kirahisi, lakini akiwa katika ukanda wa tatu kulia na kushoto atalazimika kuingia ndani kuelekea ukanda wa pili kulia na kushoto na wa kwanza ndipo afunge. Zoran yeye huhakikisha hakuna pasi inayoingia ndani kutoka pembeni wala mchezaji kufanya mikimbio ya kutoka pembeni kuingia ndani. Lakini pia humzuia beki wakati wa upinzani kupiga ndefu kudondokea ukanda wa kwanza, yaani eneo kati ya mabeki wa kati na kiungo wa ulinzi.
2. Kupunguza uwazi kati ya beki wa kati na kiungo wa ulinzi.
Timu ya Zoran huhakikisha hakuna umbali mkubwa kati ya kiungo wa ulinzi na safu ya ulinzi. Lakini pia kazi kubwa ya kiungo wa ulinzi kwa kushirikiana na kiungo wa kati au box to box midfielder ni kufanya uangalizi wa karibu kwa wapinzani wote wanaotaka kuyatawala maeneo haya.
Ukisikia tight marking, basi mara nyingi hufanywa katika eneo hili.
Yaani mpinzani anapopokea mpira katika eneo hili hapewi hata nafasi moja ya kupumua au kugeuka na mpira. Hudhibitiwa haraka iwezekanavyo.
Kwa nini?
Kwa sababu chini ya Zoran hili ndilo eneo lake nyeti.
3. Zoran hutumia mabeki wa kati warefu au viungo wa ulinzi. Lengo ni kuzuia mipira ya juu kutoka chini ya uwanja kwa mabeki wa upinzani inayopigwa mirefu kwenda kwa washambuliaji wao.
Tuelewane vizuri hapa. Zoran hupendelea eneo la ulinzi kubalance, kwa maana beki mmoja anatakiwa kuwa mtukutu zaidi, mwenye sifa nyingi za kiulinzi, huku mwingine anatakiwa kuwa na sifa nyingi za kiushambuliaji, kwa maana atakayekuwa mzuri kupiga pasi ndefu na sahihi kutokea chini ya uwanja. Lakini pia anataka eneo la ulinzi liwe na viungo walio haraka na wenye uwezo wa kufika kila eneo. Hapa napo anahitaji kiungo mtukutu, mwenye kasi na roho mbaya atakayewanyima nafasi wapinzani muda wa kufanya maamuzi na nafasi kubwa ya kufanya wanalolitaka. Hadi kufikia hapo tabaini kuwa mbinu kubwa ya Zoran kiulinzi ni kuzuia utawala wa mpinzani katika eneo lake la katikati, yani central attacks. Na ili kuhakikisha timu nzima inakuwa chuma kiulinzi, Zoran huhakikisha hata safu yake ya kiungo kukaa katika mnyororo kuzuia pasi za ndani pindi mpira unapokuwa ukanda wa juu au ukanda wa kati.
Tuelewane vizuri hapa.
Mnyororo wa Zoran mara nyingi huwa sio mnyoofu, kwa maana mpira ukipita katikati yao basi wachezaji wanne watakuwa wamepitwa. Badala yake huwa zigzag na kutengeneza pembe tatu nyingi mmoja anapoenda kukaba. Mnyororo huo huufinya uwanja na kutembea kutokana na mkao na uelekeo wa mpira na mikimbio ya wapinzani kwa ujumla.
Kuna mwingine anajiuliza, sasa falsafa hii ina tofauti gani na ile ya Pablo?
Timu ya Zoran ni mara chache sana kukabia ukanda wa juu kama ilivyokuwa kwa kocha Pablo. Timu hii hukaba zaidi katika ukanda wa kati. Kuanzia ukanda huo hadi kwa beki wa kati, timu huwa ngumu kama jiwe, haipitiki wala hairuhusu pasi ya ndani.
Lakini pia lazima niwe mwazi.
Kitu kilichoni surprise zaidi ni jinsi safu ya ulinzi ya Zoran inavyocheza high line kwenye ukanda wa chini. Kutumia falsafa hizi nilitegemea hasa mabeki wa kati wangekuwa chini kabisa karibu na golikipa, lakini haipo hivyo. Safu yake mara nyingi huishia kwenye mstari wa 18. Hii maana yake Zoran huunda timu iliyo imara na kuunganika na kuunda ukuta mgumu kama chuma.
Wakati wa kushambulia.
Timu ya Zoran hushambulia kwa kupitia matukio makuu mawili. Kwanza ni kujenga shambulizi kutoka kwa golikipa. Na hapa Simba haitakuwa na muda mwingi wa kupiga pasi nyingi. Zoran hushambulia kwa kupiga pasi ndefu kutokea nyuma kwenda pembeni mwa uwanja kwa winga wake au beki aliyepanda kushambulia. Lakini pia muda mwingine timu hupiga pasi ndefu kudondokea kwa viungo wake wa kati na mshambuliaji.
Narudia tena.
Timu chini ya Zoran mara nyingi huwa haina mvuto, haipigi pasi nyingi kama ambavyo imezoeleka. Hutumia sekunde chache kufika ukanda wa mwisho na kufunga. Tukio la pili la mashambulizi kwa timu ya Zoran ni kupitia vipindi vya mpito, yaani transition phase.
Hapa namaanisha kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia.
Timu chini ya Zoran inapoporwa mpira haraka haraka hufanya pressing kwa kuunda pembe tatu nyingi za kiulinzi, lengo likiwa ni kupunguza umbali kati ya mchezaji mmoja na mwingine, lakini pia kutompa muda nafasi, bila kusahau kumnyima mwanya adui wa kupiga pasi kwa mchezaji mwenza. Mbinu hii hurahisisha timu kupora mpira haraka kutoka kwa adui muda mfupi baada ya kuupoteza na kushambulia kwa kushtukiza. Kwa ujumla wake, Zoran hushambulia zaidi pembeni mwa uwanja. Huko hutumia faida ya uwepo wa fullback anayepanda na kushuka, lakini pia atakayetengeneza faida ya kinamba juu ya uwanja kwa kuungana na winga na kiungo wa kati au mshambuliaji dhidi ya beki wa pembeni wa upinzani. Pembeni mwa uwanja ndiko zitakakozaliwa cross, vipas nyingi Lakini pia ndiko winga atafanya mikimbio ya haraka kutoka pembeni na kuingia ndani na kushuti.
Pembeni mwa uwanja ndio kutakuwa kila kitu kwa kocha Zoran.
Lakini pia eneo muhimu kwa kocha Zoran litakuwa ni kati ya safu ya ulinzi na kiungo wa ulinzi wa upinzani.
Eneo hili kitaalamu huitwa targeted area.
Hapa Zoran humtumia mshambuliaji wake kuupoza mpira kwa kifua na kuruhusu wengine kama viungo wa kati kuingia kwenye boksi kuwapa pasi na kufunga. Na ndiyo maana katika uchambuzi uliopita nilikwambia Zoran anahitaji zaidi false nine kuliko standing striker ili kushambulia katikati ya uwanja.
Je, Zoran ni kocha sahihi kwa Simba?
Kiukweli kabisa, kocha Zoran ni kocha wa kimkakati. Huyu utamu wake utauona katika mechi za kimkakati.
Kwa mfano,
Ile mechi dhidi ya Orlando Pirates, huyo angekuwepo kule South Africa, Orlando wasingepata goli. Kiufupi, mechi zote zitakazoihusisha Simba dhidi ya timu zenye uwezo sawa au zaidi ya Simba, basi kocha Zoran atapata heshima sana na falsafa yake. Huenda usimuelewe katika mechi ndogo ndogo kwa kumuona anakosa utawala wa mchezo, lakini katika big match huyu mwamba utampenda.
Kwa mantiki hiyo basi, Zoran ni kocha wa kimataifa zaidi.
Simba msimu huu imekusudia kufika mbali kimataifa. Bila shaka imegundua kuwa unaweza kuwa na kikosi bora lakini ukakosa kocha bora mwenye maamuzi sahihi katika mechi sahihi.
Zoran ni kocha mgumu katika mechi ngumu.
What the next? Uchambuzi ujao nitakwambia ni wachezaji wepi waliopo katika kikosi cha sasa wanafiti katika falsafa za Zoran. Kimahesabu wapo 10 pekee. Majina yao ninayo na sababu za kufiti kwao pia ninazo, na yote nitakwambia. Cha kufanya subscribe kabisa, na kama umekwisha subscribe basi share video hii kwa rafiki yako, mwambie Mr. SoccerData anaomba usubscribe. Nami nitashusha jiwe chap. Niambie, kocha Zoran kwa mbinu zake hizi unaiona wapi Simba ijayo? Hadi wakati mwingine, kwa heri.